Ya kwanza mkononi nina gazeti la Sunday News, gazeti Majira, Mtanzania, gazeti Jambo Leo pamoja na gazeti la Habari Leo. Nikianza na Sunday News, wao ukurasa wa kwanza wanaandika IMF imevutiwa na uchumi wa ndani, ndivyo wanavyoandika gazeti la Sunday News katika ukurasa wa kwanza. Pia katika ukurasa huu wa kwanza kuna habari ambayo inaandika laini moja ya umeme kuunganisha Tanzania na Cairo. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Sunday News. Pia bilioni 19 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya soko la Makete, ndivyo wanavyo imetengwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara Njombe Makete, ndivyo wanavyoandika ukurasa wa pili wa gazeti la Sunday News. Pia kuna habari ambayo inahusu serikali makini kabisa kuongeza maisha, ubora wa maisha, ndivyo wanavyoandika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Sunday News. Pia wanaandika Dar es Salaam inaweza kufanikiwa bila kutegemea misaada kutoka nje, wanaandika hivyo katika ukurasa wa kwanza, lakini habari hiyo inaendelea mpaka ukurasa wa tatu wa gazeti la Sunday News. Nikiangazia gazeti ya Majira, wao ukurasa wa mbele wanaandika CCM yafunga kampeni Zanzibar kwa kishindo. Rais Shein asema anaihurumia CUF, asisitiza Wazanzibari wamechoka kudanganywa. Ndivyo wanavyoandika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lowassa awaangukia marais wastaafu, ndivyo wanavyoandika ukurasa wa pili wa gazeti la Majira. Rais wa Uturuki kuanza ziara yake nchini leo, ndivyo wanavyoandika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Spika Ndugai awasilisha taarifa kujiuzulu posi kwa Magufuli, ndivyo wanavyoandika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Mtanzania wao wanaandika janga jingine kwa Mbowe, serikali yampa siku 14 vinginevyo kufunga hoteli yake ya Aishi Machame, ndivyo wanavyoandika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Anglikana Dar yazidi kupasuka, ndivyo wanavyoandika katika ukurasa wao wa 4. Trump atangaza mwelekeo mpya wa dunia, wanaandika katika ukurasa wa 27 wa gazeti la Mtanzania. JPM ni yule yule, ndivyo wanavyoandika gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa 7. Na nikiangazia habari ambayo imepewa uzito wa juu na magazeti haya kwa siku ya leo kuhusu Freeman Mbowe kufungiwa hoteli yake huko Kilimanjaro, ambayo habari hii inaandikwa katika ukurasa wa 4, inasema miezi takriban 5 tangu aondolewe Billicanas, siku moja tangu serikali imzuie asiendelee na shughuli za kilimo katika shamba lake. Jana tena mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amepewa siku 14 awe amelipa kodi inayokadiriwa kufikia shilingi milioni 13.5 ya hoteli yake ya Aishi iliyoko Machame mkoani Kilimanjaro, vinginevyo itafungwa. Uamuzi huu mpya wa serikali ya wilaya Hai mkoani Kilimanjaro umekuja ikiwa ni siku moja tu baada ya mkuu wa wilaya hiyo Gelasius Byakanwa kutangaza kusitisha shughuli za kilimo katika shamba la Veggies analomiliki Mbowe kutokana na kile alichosema kuwa lipo ndani ya chanzo cha maji cha mto Weruweru. Kwa undani zaidi wa habari hiyo soma gazeti lako la Mtanzania na magazeti mengine kwa kuwa yameipa uzito wa juu habari hiyo. Mbowe majanga tena baada ya Billicanas sasa afuatwa kijijini kwake, apewa siku 14 kulipa deni la miaka 5 la hoteli yake. Wasichana 72 washiriki ngono kabla ya miaka 18. Habari inaandikwa ukurasa wa 3 wa gazeti la Jambo Leo. Lowassa aona ngumu kumtambua JK. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti la Jambo Leo. Habari Leo wao wanaandika ulinzi mkali uchaguzi mbunge madiwani 20, wapiga kura 9280 wa Dimani watengewa vituo 29. Ndivyo wanavyoandika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Nikiangazia habari za michezo na burudani, Yanga raha kote kote, Liverpool yala kisago, Simba polisi da kazi wanayo. Jambo Leo wanaandika polisi Simba kazini Uhuru, Yanga inakulaga tu yaichapa Ashanti United bao 4-1. Mtanzania katika michezo wanaandika Swansea yaifanyia umafia Liverpool, Yanga yenyakua Ashanti FA. Raymond amchambua mameneja WCB. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa 29. Na nikihitimisha na gazeti la Majira wanaandika Yanga kawaida yao yaisafisha Ashanti kwa kipigo, TFF yashusha kibano Rukwa. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha katika udondozi wa magazeti. Ni kurejeshe kwake Gabriel Zakaria.